Ndoa, malezi, mafanikio na maisha. Karibu kwenye Life Sasa na Abdul Razak Isa.
Mtaalamu wa masala ya mahusiano kutoka nchini Marekani anaitwa Maxwell anasema aligundua sababu nne ambazo zinasababisha ndoa nyingi kutokudumu. Yaani kuna mambo manne ambayo watu wengi wanayafanya, haya pengine ndio yanasababisha ndoa nyingi kutokudumu. Jambo la kwanza anasema ambalo linasababisha ndoa nyingi kutokudumu ni wanandoa kusahau kusudi la ndoa. Yaani watu wanaona wakishaingia katika ndoa haina maana tena ya kuangalia kusudi la ndoa ni nini. Yaani kuna watu wameingia katika ndoa labda kusudi lao lilikuwa ni kwamba kutafuta fedha, au wengine kusudi lao lilikuwa ni kutafuta uraia kwa wale ambao wako nchi za nje huko ughaibuni. Lakini ukiangalia kiundani ni kwamba kusudi la ndoa si kutafuta fedha, wala kusudi la ndoa si kutafuta kitu chingine chochote. Kusudi la ndoa ni kutafuta furaha ya dhati ambayo iko ndani ya moyo. Wanasema kuna vitu ambavyo vinahitajia vitu vilivyokuwa nje, lakini kuna vitu ambavyo vinahitaji vitu vya ndani. Kwa mfano, moyo unahitaji sana furaha, moyo unahitaji sana mapenzi ya dhati. Sasa watu wanapoingia katika ndoa, ile ndoa inakuwa kama inawabwetesha, yani wanakuwa hawajui tena kusudi la ndoa yao ni nini. Kwa hiyo ikipelekea hivyo, mwisho wanaanza kuchokana, mwisho kila mmoja anajibu anavyoweza yeye, na kila mmoja anashika njia yake, na mwisho ni kuachana. Kwa hiyo kujua kusudi la ndoa yenu au kujua kusudi la kufunga ndoa itawasaidia kuishi muda mrefu sana katika ndoa yenu na kuwaepusha na kuachana pia. Anasema jambo la pili ambalo linasababisha ndoa nyingi kuvunjika ni ubinafsi wa kauli pamoja na maamuzi. Yaani utakuta watu wanaishi katika ndoa wanatumia kauli ya mimi, simu yangu iko wapi? Chakula changu kiko wapi? Nguo zangu ziko wapi? Fedha zangu ziko wapi? Nilikwambia usichukue fedha zangu. Hii nyumba yangu, mimi nimekuoa katika nyumba hii umeikuta. Kwa hiyo usifanye maamuzi ambayo wewe unayataka. Yaani yangu, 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 yangu. Hii ni kauli mbaya sana. Katika maisha ukitaka uishi vizuri, licha ya kwenye ndoa tu, hata katika jamii, uache kauli ya kusema changu, vyangu, hiki ni changu, haya ni maamuzi yangu. Wewe ni nani mpaka useme hiki changu hivi hivi na hivi? Hii inaleta ubinafsi. Kwa hiyo mkitoa kauli za fedha zangu, nyumba yangu, gari yangu usipande, gari yangu, funguo yangu usichukue, hii itawasaidia kuishi kwa amani sana katika ndoa yenu. Lakini mkiwa na kauli ya kuwa changu, kila mtu chake, huyu chetu, hivi na hivi na hivi, hii itawapelekea muda mfupi mtaingia katika mfarakano na mwisho huwa ni kuachana. Kitu cha tatu ambacho huchukua nafasi kubwa sana katika kuiharibu ndoa ni mapenzi kuondoka na kuhamia kwa watoto. Yaani kuna tabia hujijenga kwamba watu wakishaona wamekaa muda mrefu na wana watoto, yani wao wanakuwa hawathaminiani tena. Yani wanathamini watoto. Kwa mfano, tabia hii sana wanayo wanawake. Yani mwanamke akishajifungua basi mtoto ndo anashika nafasi ya kila kitu, mume tena hana maana tena. Hataki kumsikiliza mume, hataki kuwa karibu na mumewe, ye muda wote yuko na watoto, na wengine huama mpaka vyumba, anahamia chumba cha watoto na ala huko, mume anamwacha peke yake. Sasa si sawa, mtoto ana nafasi lakini pia mume ana nafasi. Lazima ujue kwamba huyu ni mume wangu na huyu ni mtoto wangu, na wote ni haki yako wewe kuwapenda, na wote ni haki yako kuwa nao karibu. Kwa hiyo watoto wasichukue nafasi ya kuweza kuiharibu ndoa yenu. Ndio ile inatakiwa watoto muwapende, lakini mahusiano yenu ya kindoa ama ukaribu wenu wa kindoa ambao unahusisha nyinyi kuwa karibu ubaki pale pale katika maisha yenu. Kitu cha nne ambacho na ndio kitu cha mwisho ambacho kinasababisha mifarakano mingi katika ndoa ni mali na fedha. Mali na fedha ndio mchawi mkubwa duniani. Yaani ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya fedha. Fedha ikishaanza kuingia katika familia, mume anapata, pengine mke anapata, jeuri inatengenezeka. Wewe kwani utaniambia nini? Wewe unataka nini? Kitu gani ambacho wewe unanipa? Wewe umenioa, mimi nafanya kazi zangu na wewe unafanya shughuli zako. Kwa nini uniamrishe? Kwa nini uniambie hivi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ukiangalia mchawi ambaye yuko katikati hapa ni fedha. Sasa wakati mnatafuta fedha, Kuweni makini sana, lazima kila mtu awe makini, kwa sababu mara nyingi fedha ikiwa kubwa au fedha ikiingia katika familia, baina yako wewe na mkeo au baina yako wewe na mumeo, kuna asilimia nyingi za kuweza kuingia mfarakano. Tumeona ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya fedha. Tumeona mambo mengi yanafanywa kwa sababu ya fedha au kwa sababu ya mali. Kwa hiyo mali inaweza kwenda kuiharibu ndoa na watu wakafikia hatua ya kuharibika kabisa ndoa yao. Haya ni mambo manne ambayo mtaalamu anasema amefanya tafiti na amegundua kwamba haya yanaweza kusababisha au haya yanasababisha mifarakano na ndoa nyingi kubomoka duniani. Jina langu Abdulrazaki Isa, hii ni Life Sasa, tukutane wakati mwingine.